Jambo mpenzi mwanafunzi, mahali popote ulipo, karibu katika makala yetu ya Elimu Live kutoka runinga yako ipendayo ya KUTV. Leo hii ikiwa ni siku ya Jumatano, kama ilivyo desturi yetu, ni wakati tunatamba hewani, kipindi kikiwa ni kipindi cha Kiswahili. Wanafunzi wa darasa la 8, wale wa darasa la 7 pia unaweza kujiunga nami ili tuweze kuendelea kulisukuma gurudumu letu la lugha. Hivi leo tukiangalia na kuangazia Kiswahili, na sehemu yetu ambayo tutakuwa tukiangazia leo itakuwa ni umoja na wingi, swali ambalo limetainiwa mara si moja katika mitihani yetu. Jina langu ni Mwalimu Vincent Obuki kutoka shule ya msingi ya Thika Road Christian School hapa mjini Nairobi. Kama ilivyo kawaida yangu, kabla ya kuanza kipindi, kuna swali ambalo ningependa kukupa wewe mpenzi mwanafunzi uweze kulijibu, kisha baadaye tuweze kuangalia ama tuweze kulitumia jibu lako ukipitia runinga yako, na baadaye nitalisoma ama nitasoma wale ambao pengine wamejaribu kulijibu swali lako. Kumbuka nambari za mawasiliano zipo katika kiwambo chako cha runinga wakati huu. Swali lenyewe ni swali ambalo vile vile kama alivyosema linahusiana na umoja na wingi. Linahusiana na umoja na wingi, na swali langu ndilo hili. Swali langu ndilo hili. Ulinikimbiza hadi mlimani nikiwa na mkunga wangu niliyemvua ziwani. Ulinikimbiza hadi mlimani nikiwa na, swali ndilo hilo. Swali ndilo hilo. Kama unanipata, swali ndilo hilo kwamba ulinikimbiza hadi mlimani nikiwa na mkunga wangu niliyemvua ziwani. Kama waweza kupata, ulinikimbiza hadi mlimani. Swali ambalo linakuja baadaye baada ya chemsha bongo pale umeliona, ulinikimbiza hadi mlimani nikiwa na mkunga wangu nilimvua ziwani. Kumbuka swali hilo mpenzi mwanafunzi, unaweza ukalijibu na ukatuma nambari yako ama jibu lako kupitia kwa nambari ambazo zipo kwenye kiwambo chetu, ukitumia nambari ambazo ziko pale. Swali lenyewe ni ulinikimbiza hadi mlimani nikiwa na mkunga wangu niliyemvua ziwani. Ukilituma swali hilo, ukilijibu moja kwa moja tutaweza kusoma ama kusoma jibu lako baadaye katika kipindi hiki. Moja kwa moja tuende kwenye kipindi chetu cha leo ambapo kama alivyosema kwamba swali hili ni swali ambalo limetainiwa miaka mingi. Nikihusia tu miaka ambapo ama miaka ambayo swali hili limeweza kutainiwa ni kwamba swali hili limetainiwa kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2019, limeweza kutainiwa mara 16. Mpenzi mwanafunzi wangu ambaye anajiandaa katika mtihani wa darasa la 8 mwaka huu, ukumbuke kwamba swali hili la umoja na wingi limetainiwa mara 16, na ukumbuke kwamba kuanzia mwaka 2010 hadi 2018 swali hilo limetainiwa mtawalia, kwamba lilikuwa mwaka 2010, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 na hatimaye 18. Kuna sababu ambazo pengine limetainiwa. Pengine swali hili linawatatiza watainiwa, ama swali hili ni rahisi na kila mwanafunzi anapaswa kulipata. Kwa hivyo tukiangalia kwamba swali hili ni rahisi na kila mwanafunzi anapaswa kulipata, basi kuna vipengele ambavyo lazima tuweze kuvitilia maanani ili nawe usiweze kulikosa swali hili. Kwa hivyo nilipo lichambua na kulichanganua swali hili ambalo limekuwa likitainiwa na baraza letu la mitihani, niligundua kwamba kuna vipengele tu viwili ambavyo vimetainiwa, ambavyo vimezingatiwa katika kulitaini swali hili. Kipengele cha kwanza, wameangalia na kuangazia swali ama wameangalia na kuangazia ngeli nomino katika ngeli mbili, nomino katika ngeli ya uzi na vile vile nomino katika ngeli ya awa. Kwa hivyo wataini ama wataini wetu wameangalia kwamba wanafunzi wengi wanapata shida wanapoangalia swali hili ama wanaposhughulikia swali hili katika nomino hizi.
Ukiangalia hasa nomino ambayo ningependa kuchukua muda wangu mfupi kuweza kuizungumzia, nomino ya uzi, kumbuka inabadilika katika njia tofauti tofauti. Ndiyo maana mtaini amekuwa akisisitiza na kukuletea swali ambalo linahusu na kuhusiana nomino hii ya ngeli ya uzi. Kisha tutaangalia nomino hii ya awa. Kwa hivyo tukiangalia nomino hii yetu ya uzi, tuna kwamba nomino hii inabadilika katika njia tofauti tofauti. Kwanza tuna nomino ambayo inaanza kwamba umoja wake ni u na wingi unachukua nyu. Tuangalie kwamba nomino hii inaanza kwa umoja u. Kama unavyoangalia kwenye runinga yako asubuhi ya leo, utaona kwamba kuna nomino ambayo ama mtindo ambapo nomino umoja unaanza kwa u na wingi unachukua nyu. Mpenzi mwanafunzi kule nyumbani, unaweza kukubaliana nami kwamba kuna nomino mbalimbali. Kwa mfano tuna nomino ua. Kumbuka ua ni kitawe. Neno hili ua vile vile lina maana zaidi ya moja. Tuna ua, nyua, tuna uzi, nyuzi, tuna nyingine kama ufa, nyufa, uso, nyuso, uga, nyuga. Vile vile tuna undu na nyundu. Hiyo imesema kwamba ni nomino ambayo inachukua u katika moja na nyu katika wingi. Kwa hivyo unapata kwamba kwa sababu ya mabadiliko haya, wengi wa watahiniwa wakati mwingine wana shida katika kulijibu swali hili. Kisha tuna nomino nyingine ambayo ni ikiwa vile vile katika ngeli hii ya uzi, tuna nomino ambayo inaanza kwa wa na wingi inachukua nyu. Tuna nomino ambayo inaanza kwa u ama kwa wa na wingi wake ni nyu, na wingi wake ni nyu, kama tunaipata hapo. Nomino ambayo inaanza kwa mfano tuna waraka, nyaraka, tuna waraka, nyaraka. Vile vile tuna waya, nyaya, tuna waya, nyaya, tuna waya, nyaya, tuna wembe, nyembe, utaipata kwenye runinga yako muda ambao si mrefu. Tuna wavu, nyavu, tuna wavu, nyavu. Nimesema kwamba tuna nomino ambayo inaanza kwa wa na wingi wake ni nyu. Wa na wingi wake ni nyu. Tuna kwa mfano, tuna mifano ambayo ipo kwenye runinga yako. Tuna waraka, nyaraka, tuna waya, nyaya. Wanafunzi wengi wanafikiria kwamba waya inabaki kuwa waya, waya ni nyaya. Tuna wimbo, nyimbo, wavu, nyavu na vile vile tuna wembe, nyembe. Aya, nomino nyingine ambayo unaweza kuiona pale kwenye kiwambo chako cha runinga yako ni ile ambayo inaanza kwa u, kisha hiyo u inaweza kudondoka. Hatuna u katika wingi. Kwa mfano tuna ufunguo na wingi wake ni funguo. Tuna ukuta, wingi wake ni kuta. Kuna nyingine ambapo nimesema kwamba tuna nomino ambayo inaanza kwa u katika umoja na kudondosha hiyo u katika wingi. Mfano ni ufunguo, funguo, tuna ukuta, kuta. Hiyo ni mifano ambayo nimekupa asubuhi ya leo. Kumbuka nimesema kwamba tumeangalia kwa sasa njia tatu ambapo nomino hii ya uzi inabadilika katika wingi. Ya kwanza ilikuwa ni u na wingi ni nyu, kisha tukawa na kwa mfano tuna ua, nyua, uzi, nyuzi. Vile vile tuna nomino inaanza kwa wa na wingi wake inachukua ni nya. Mfano ni waraka, nyaraka, tuna waya, nyaya, tuna wimbo, nyimbo, tuna wembe, nyembe na kadhalika. Kisha tukawa na sehemu nyingine ya tatu ambayo ni u, na hiyo u inadondoshwa katika wingi. Mfano tuna ufunguo, ni funguo. Kumbuka tuna ufunguo mmoja, tuna funguo nyingi. Tuna ukuta, pia wingi wake ni kuta. Kumbuka hiyo imedondosha u katika wingi. Baadaye tuna Hiyo ambayo inaanza kwa u na wingi nachukua ni ndi. Tuna u na wingi wake ni ndi. Mfano tuna ulimi, ndimi. Tuna mfano pale tuna ulimi, ndimi, naweza kukuongezea. Tuna uwele ama wele, kisha tuna ndwele. Uwele wa korona na ndwele za korona na ukimwi zimewatatiza Wakenya sana. Tuna ndwele. Tuna udevu, udevu, tuna ndevu, tuna udevu na ndevu. Kwa hivyo nimekupa safu nyingine ya nomino hii ya ngeli ya uzi ambapo inaanza kwa u na wingi wake inachukua ndi. Kumbuka ni baadhi ya nomino ambazo utazipata katika maswali yako ambayo yamerejelewa katika mitihani yetu ya kitaifa. Baadaye tumeangalia ile ambayo inachukua u na wingi ni mbu. U na wingi wake ni mbu. Tuna ubao, mbao, tuna ubinda, mbinda, ni mfano tu. Kisha tuna ile nyingine ambayo pengine sikuwa nimetayarisha pale, lakini ipo. Tuna ile ambayo inaanza kwa u na wingi wake ni nju. Na mfano tuna ujiti, njiti, tuna ujiti, njiti. Kisha tuna ujukuti, njukuti, tuna ujukuti, njukuti. Na mwishowe tuna ile ambayo imeanza kwa u, ngu. U na wingi ni ngu. Kwa mfano tuna ugoya, ngoya, tuna ugoe, ngoe, tuna ugavu, gavu. Tunaingia kwenye safu nyingine ambayo ni ya nomino ambazo zipo katika ngeli ya awa. Tuna nomino ambazo zipo katika ngeli ya awa, nazo nomino hizo nazo ni tofauti. Tuna nomino tofauti, tuna nomino tofauti ambazo zinaanza kwa ngeli ya awa. Hapa ndipo pana ngoma na wanafunzi wengine ama watahiniwa wengine wanapata shida. Kwa mfano utaona kwamba tuna nomino ambayo ipo katika ngeli ya awa, lakini wingi wake huchukua mi. Mfano ni mkunga, mikunga. Na tuna mkunga, kumbuka mkunga ni kitawe. Tuna mkunga, mkunga, mikunga, nitakuelezea zaidi. Tuna mnana, minana. Tuna mjomba. Wanafunzi wengine wanafikiria kwamba mjomba ni yule mtu pekee. Tuna mjomba samaki ambaye wingi wake ni mijomba, na mwishowe tuna mtume ambaye wingi wake ni mitume. Kwa hivyo ukiangalia nomino hizi zinatatiza wanafunzi wetu, kwamba unapoangalia kwamba nomino hizi zinaanza kwa wingi wake unachukua mi, wanafunzi wengine wanafikiria yale maendelezo yake katika ngeli ya awa yanapotea, kisha anachukua kama pengine ui. Wanafikiria tunaposema kwamba mkunga wingi wakiwa ni mikunga, tunachukua ngeli ambayo inalandana na mi. Kwa mfano wanafunzi wengine wanaweza kufikiria, wanasema kwamba mikunga iliyovuliwa, samani, mikunga iliyovuliwa yatakuwa ni makosa kwa sababu tumechukua viambishi ambavyo ni tofauti na matakwa ya ngeli ya awa. Kumbuka nomino hizi ni nomino za kipekee ambazo huanza kwa wingi wake huchukua mu. Tumesema mkunga, mikunga, na kumbuka nomino hizi zinakanganya kwa sababu tuna vile vile mkunga ambayo huchukua wakunga, ngeli yake ikiwa vile vile ngeli ya a wa, yule daktari ambaye anawasaidia katika kwa wanawake wanapojifungua. Kwa hivyo tuna mnana ni ndege ambaye wingi wake ni minana. Mnana aliyenaswa ni minana walionaswa. Tukiangalia hao minana, tuna mjomba, nimesema kwamba tuna mjomba na vile vile tuna mijomba samaki. Kumbuka anakuwa ni mijomba wanapokuwa samaki, wanakuwa ni mikunga wanapokuwa samaki. Lakini ikiwa ni mkunga mtu ni wakunga, ni mjomba mtu ni wajomba.
Kisha tuna nomino ambazo ni nomino ambazo huchukua kiambishi ma katika wingi. Mara si moja tunafikiria kwamba zile nomino ambazo huchukua ma katika wingi ni zile ambazo ni za ngeli ya li ya pekee. Lakini tukiangalia nomino nyingine ambazo ni za awa huchukua ma katika wingi. Nomino zile mara nyingi ni zile ambazo ni za watu na kazi zao. Kwa mfano tuna baharia, mabaharia, tuna daktari, madaktari, tuna karani, makarani, tuna seremala, maseremala, tuna fundi, mafundi, tuna nahodha, manahodha. Kumbuka mpenzi mwanafunzi, nomino zile zinawakanganya na wakati mwingine zinapokuja katika mitihani yetu, unaweza kuziangalia pale, unaweza kufikiria kwamba pengine hazichukui viambishi vile ma katika wingi. Kwa hivyo nilipokuwa nikizama na kuzamia katika swali hili, niligundua kwamba maswali ambayo yanahusisha nomino zile yapo katika wingi ama kwa wingi, kwa sababu wanafunzi wetu huwa pengine wanakosea kwa kufikiria kwamba nomino zile huenda zinabaki vile zilivyo. Tuangalie nomino nyingine ambazo si nomino hasa, kwamba sehemu nyingine ambayo imetainiwa sana, ni vimilikishi ama vivumishi vimilikishi na vivumishi viashiria. Utavipata kwenye runinga yako muda usio mrefu. Utavipata kwenye runinga yako muda usio mrefu. Muda usio mrefu utavipata. Sawa sawa kabisa. Kwa hivyo utapata kwamba vile viambishi ama vimilikishi vipo kwenye runinga yako, utaweza kuviona wakati huu, navyo ni vile ambavyo vinachukua ama vinabadilika katika njia tofauti katika wingi. Kwa mfano, ako inakuwa ni enu. Hapo ndipo pia tuna shida. Ako ni enu. Mwanafunzi wako lazima wawe wanafunzi wenu, si wanafunzi wetu. Ake ni ao, mwanafunzi wake, wanafunzi wao. Mwanafunzi wangu, angu ni wanafunzi wetu. Vile vile katika upande ule mwingine unaweza kuviangalia vivumishi vya sheria. Vile vile vipo katika maswali haya ya umoja na wingi. Navyo ni kwa mfano hili, haya, tunda hili, matunda haya, tunda hilo, matunda hayo, tunda lile, matunda yale. Mwanafunzi huyu, wanafunzi hawa, mwanafunzi huyo, wanafunzi hao, na mwanafunzi yule, wanafunzi wale. Kwa hivyo mpenzi mwanafunzi, unaweza kuangalia kwamba tuna vile, ni kama nilivyosema, tuna vivumishi vimilikishi na navyo vimeweza kutainiwa mara kadhaa, na nimesema kwamba nimetoa mfano wa ake enu. Kwa mfano nikasema kwamba mwanafunzi wake, mwanafunzi wao. Nimesema ake ao, mwanafunzi wake, wanafunzi wao. Tuna mwanafunzi wako, wanafunzi wenu, na mwanafunzi wangu, wanafunzi wetu. Hivyo ni vivumishi vimilikishi ambavyo nadhani kwamba vimeweza kuzungumziwa katika ukumbi huu wakati uliopita. Kisha tuna vivumishi vya sheria, pia vinaitwa vivumishi vionyeshi, navyo vinabadilika katika njia tofauti. Hili kumbuka, kikiwa ni kiashiria kilicho karibu sana, tunasema tunda hili, matunda haya. Tunasema tunda hilo, matunda hayo, na tunda lile, matunda yale. Kisha tuna mwanafunzi huyu, wanafunzi wale, mwanafunzi huyo, wanafunzi hao, na mwanafunzi yule, wanafunzi wale. Kisha mwisho tuna viambishi vya nafsi. Nafsi ya kwanza, ya pili na tatu. Kwa mfano tuna kiambishi a kinakuwa wa. Mwanafunzi alikimbia, wanafunzi walikimbia. Nitafurahi ukinipa zawadi, tutafurahi mkitupa zawadi. Utakimbia nyumbani, mtakimbia nyumbani. Kwa hivyo tutaangalia baadhi ya maswali ambayo yameweza kutainiwa katika miaka mbalimbali, tukianzia na mwaka wa 2018, tukianzia na mwaka 2018. Swali ndilo hilo umelipata kwenye runinga yako. Kwa hivyo ukiona swali hilo limeulizwa, kumbuka kwamba yale ambayo tumezungumzia utayapata kwamba yako pale. Kwa mfano ukiangalia swali hilo la mwaka 2018 nambari 18, walikuwa wakiuliza swali, mchungaji alinitunzia mbuzi, alinitunzia mbuzi. Ukiangalia pale, mchungaji alinitunzia mbuzi huyo wangu huko kwake. Kwa hivyo yale ambayo tumekuwa tukiyazungumzia kwa wingi yako pale. Kwa mfano ukiangalia alinitunzia, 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 tuna huyu, tuna huyu, tuna wangu, tuna wangu. Acha tuone kama tunaweza kuona pale. Mwanafunzi huyu, mchungaji alinitunzia, alinitunzia. Ukiangalia pale alinitunzia a na mbuzi huyu, nisema kwamba ni kiashiria huyu na wangu na huko kwake. Kwa hivyo pale moja kwa moja jibu ni rahisi. Tunaenda kwenye mchungaji, moja kwa moja ni wachungaji. Kwa hivyo angalia vile mwanafunzi ambapo anaweza kulijibu swali lako katika mtihani. Ukiangalia majibu hayo mawili ama majibu hayo mane, utaona kwamba moja kwa moja kama unajua mchungaji, wingi ni wachungaji, unaondoa yale majibu ambayo yana mchungaji. Kwa hivyo unaondoa da, cha na da, kisha unabaki na a na ba. Kisha unaenda kwenye alinitunzia, tuna tuna alinitunzia. Niliposema kwamba ni inakuwa tu. Kwa hivyo moja kwa moja unaenda kwenye alinitunzia, basi lazima pawe wachungaji walitutunzia, walitutunzia. Kwa hivyo ni katika ba ni makosa. Hiyo ni katika ba ni makosa kwa sababu imerejelea kile kiambishi pale cha kwanza ambacho ni umoja. Kwa hivyo pale kama wajua kwamba viambishi hivi vinabadilika, unaondoa ni kisha unaenda kwenye tu. Tunapata jibu, wachungaji walitunzia mbuzi hawa. Kumbuka huyu ni hawa, wangu ni wetu, huko inabaki huko na kwake inakuwa ni kwao. Kwa hiyo mpenzi wanafunzi, unaona kwamba maswali kama haya yanarejelea vile viambishi ama vile vigezo ambavyo tumeweza kuweza kuvishughulikia. Tuangalie vingine, tuangalie vingine, tumeangalia vingine. Kwa mfano ukiangalia swali hilo jingine, kabla ya kuendelea mpenzi mwanafunzi, kuna swali ambalo nilikuwa nimekuuliza na najua kwamba unalishughulikia kule nyumbani, na swali lile nilikuuliza ili kwamba uweze kutumia katika nambari zako zilizoko kwenye kiwango cha televisheni yako. Nalo swali ambalo nataka kukumbusha lilikuwa ni ulinikimbiza hadi mlimani nikiwa na mkunga wangu niliyemvua ziwani. Kwa hivyo tuna ulinikimbiza hadi mlimani, hadi mlimani, ulinikimbiza hadi mlimani nikiwa na mkunga wangu niliyemvua ziwani. Kwa hivyo tuma jibu lako kwa nambari za mawasiliano zilizoko kwenye runinga yako hivi kwamba tutaweza kusoma swali lako. Pengine unaweza kutuambia mahali ambapo unatazama kutoka, pengine shule yako na jina lako, kisha tunaendelea. Kwa hivyo tumefika kwenye safu ambayo ni ya kuangalia na kuangazia baadhi ya maswali ambayo yameweza kuulizwa katika miaka iliyopita, maswali yenyewe yakiwa ni vile ambavyo umeyaona. Kwa hivyo tuangalie swali jingine ambalo ni la mwaka 2010. Tumeangalia mwaka 2018, tuangalie mwaka 2017. Mwaka 2017, swali ndilo hilo, nambari ilikuwa swali nambari 16, na wamekuuliza wingi wa ua wa nyumba yake umejengwa na fundi mwenye bidii. Mpenzi mwanafunzi, yale ambayo tumekuwa tukijadili yote hapo pale. Kumbuka ua ni nomino katika ngeli ya uzi, na kumbuka Neno hili ua lina maana zaidi ya moja. Kumbuka neno ambalo lina maana zaidi ya moja ni kitawe. Kumbuka kuna ua likiwa lia, neno hili linamaanisha kwamba ile sehemu ya mmea. Kumbuka inachukua ikiwa ni katika ngeli ya lia, ile aunganifu ingekuwa ni la, lakini ikiwa neno hili limeambatana na aunganifu ya wa, moja kwa moja neno hilo ama nomino hiyo ipo katika ngeli ya uzi. Kwa hivyo tunapata ua wa nyumba yake umejengwa na fundi mwenye bidii. Kwa hivyo umeangalia kuna ua, tuna nyumba, tuna yake, tuna umejengwa na fundi. Kumbuka nimesema fundi ni nomino ambazo huchukua ma katika wingi. Ukiwa katika mtihani wako, hebu tuangalie swali hilo tena kwenye runinga yako. Unaangalia kwamba swali hilo, ikiwa wajua kwamba fundi ni mafundi, basi viteuzi vya cha na da unaviondoa kwa sababu vimerejelea fundi. Kwa hivyo unabaki na unafanya vile katika mtihani, unaondoa cha na da ikiwa una hakika kwamba swali lile wingi wake si fundi tena bali ni mafundi. Kisha unajua kwamba ua ngeli ya uzi ni baadhi ama ni zile nomino ambazo huanza kwa u na uchukua nyu. Kwa hivyo kama ni ua basi wingi wake ni nyua. Kwa vile a imerejelea ua tena, unaondoa a, kisha jibu lako moja kwa moja linabaki kuwa ba, nyua za nyumba zao zimejengwa na mafundi wenye bidii. Nyua, unapata nyua za nyumba zao zimejengwa na mafundi wenye bidii. Kama nilivyosema, mpenzi mwanafunzi, ikiwa umezingatia vipengele ambavyo nimekufundisha ama ambavyo tumevipitia hapo awali, unaweza kukubaliana nami kwamba swali hili la umoja na wingi ni rahisi, vile vile linatatiza ikiwa hujavizoea ama hujavipitia vile vipengele ambavyo mtaini anaangalia katika kulitaini swali hili. Kwa hivyo ukiwa pale nyumbani unapopitia pitia swali lile ama unapojiandaa katika mitihani yako, kumbuka mitihani lazima itakuja wakati mmoja, mwaka huu ama mwaka ujao. Mpenzi mwanafunzi, swali hili, kwa sababu swali hili limekuwa likitainiwa mara si moja, nina matumaini kwamba liliweza kurukwa mwaka jana, mwaka 2019 tu kwa nalo, lakini huenda tukalipata swali hili katika mwaka huu, na vile vipengele ambavyo wataweza kutaini ni vile vile. Moja kwa moja tuende kwenye swali jingine la mwaka 2016, mwaka 2016 nambari ikiwa ni 29. Linaonekana pale moja kwa moja swali hilo, sijui kama mwanafunzi ameliona, mwaka 2016, mwaka 2016, mwaka 2016 swali likiwa ni nambari 29. Mpenzi mwanafunzi, swali ndilo hilo. Chagua sentensi ama wingi wa sentensi ifuatayo. Sentensi umepewa jani hilo, na upige mstari pale hilo, jani hilo kavu lilipeperushwa likatua kwenye mlingoti. Kwa hivyo mpenzi mwanafunzi, pale mtaini alitaka tu angalie maneno mawili, nayo ni hilo na mlingoti. Kumbuka jani, unajua moja kwa moja jani ni majani, ngeli ya li ya, na kuna kiashiria, kivumishi kiashiria hilo ni hayo. Kwa hivyo ukiangalia majibu yale utaona kwamba ukiangalia ba na cha, ba na cha wamekupa majani yale. Kumbuka nimesema kwamba hivi viashiria vinabadilika katika njia tofauti. Ikiwa ni kiashiria kilicho karibu sana, kwa mfano hili linakuwa haya, ikiwa ni hilo linakuwa hayo, likiwa ni lile yanakuwa yale. Yanaonekana kwamba ni mambo ambayo ni rahisi, lakini mpenzi mwanafunzi, hilo ni swali ambalo linatatiza wanafunzi wengi. Tunapoangalia viashiria, vivumishi vya sheria, tuangazie kwamba vivumishi vile vinabadilika katika njia ambayo ni tofauti. Ikiwa kiashiria ki karibu, kwa na tunavisoma kwamba tuna viashiria vilivyo karibu, mbali kidogo na mbali sana. Mfano tunaposema kwamba hili mengi ni haya, tunaposema hilo mbali kidogo, wingi ni hayo. Tunaposema lile ambalo liko mbali sana, lile mengi ni yale. Kwa hivyo swali letu ambalo unaliona kwenye kiwambo chako lilikuwa likisema jani hilo, kwa hivyo lazima liwe majani hayo.
Kwa hivyo kama wajua vile, unaondoa ba na cha ambayo yameleta swali ama jibu ya yale, kisha unabaki na hayo. Kisha unaenda moja kwa moja kwenye neno jingine ambalo linabadilika katika wingi, nalo ni mlingoti. Kumbuka mlingoti ngeli ya ui, wingi ni milingoti. Kwa hivyo pale, kwa sababu wamerejelea mlingoti tena katika a, unaondoa kisha unabaki na da. Majani hayo makavu yalipeperushwa yakatua kwenye milingoti. Swali ambalo ni rahisi sana. Tuangalie mwaka kabla ya kuangalia pale, mpenzi mwanafunzi, kumbuka vile nimesema kwamba haya ni mambo ambayo yanaonekana kwamba ni madogo, na yale mambo madogo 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 ndio yanapendwa na mtahini. Mtahini wetu wa kitaifa huwa hatuulizi mambo makubwa. Haya ni mambo ambayo tumeyapitia tukiwa katika darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, mambo ambayo ni rahisi. Wewe unaona kwamba ni rahisi, pengine huwezi ukadurusu kwa kina, ndipo maana ukiyapata katika maswali yetu ya kitaifa, katika mitihani yetu, unapata kwamba unafeli maswali ambayo ni rahisi sana. Kwa hivyo tuangalie swali jingine na tuone kwamba mtahini alikuwa akituuliza swali lipi. Tuangalie mwaka 2015, swali nambari 18. Mwaka swali ndilo hilo, utalipata mwaka 2015, swali ndilo hilo, sawa, limeingia kwenye kiwambo chako, nashukuru. Kwa hivyo swali hilo sasa tuende moja kwa moja. Walikuwa wakikuuliza lini? Angalia nomino ya kwanza, karani. Nimesema kwamba nomino hii karani ni nomino ambayo ipo katika ngeli ya awa. Na pale mwanzoni, kumbuka tulipoanza kipindi, nilikwambia kwamba hizi ni baadhi ya nomino ambazo ziko katika ngeli ya awa, lakini huchukua ma. Kwa kawaida tunajua kwamba nomino ambazo huchukua ma ni zile ambazo ziko katika ngeli ya lia, lakini katika ngeli ya awa tuna baadhi ya nomino ambazo chukua ma katika wingi, na utazipata katika maswali haya ya KCPE ama maswali haya ya mitihani yetu ya kitaifa. Karani, daktari, seremala, fundi. Tumeangalia fundi hapo awali. Kwa hivyo unapata kwamba swali hili tuna karani. Kwa hivyo karani moja kwa moja tunajua kwamba inachukua ma, makarani. Kumbuka kama hukujua hayo, wakati mwingine unaweza kufikiria kwamba karani karani, utakuwa umefeli. Kwa hivyo kama wajua katika mtihani wa kitaifa kwamba karani makarani, na utajua kwa sababu tumekufundisha, unaondoa karani na karani a na da, unabaki na ba cha, ambapo tuna makarani. Haya, tuna karani yule ni makarani wale. Kumbuka yule ni wale. Alimpelekea hiyo mu. Kumbuka mu ni kiambishi ambacho kinaashiria nafsi ya pili umoja, lakini wengi ni wa. Alimpelekea maembe, waliwapelekea. Kwa hivyo hiyo mu ni umoja, wingi ni wa. Kumbuka, angalia mahali ambapo mtahini anataka kukuteza. Anataka kuangalia kwamba unatumia macho yako vyema kuangalia kwamba kuna kipengele hapa ambacho lazima vile vile kiweze kuandikwa katika wingi. Makarani wale waliwapelekea wakurugenzi nyaraka hizo. Angalia waraka. Tulizungumza mambo ya waraka, tukasema kwamba ni katika safu za nomino zile ambazo ziko katika ngeli ya uzi ambazo zinaanza kwa wa na wingi zinachukua nya. Tuna karani ngeli ya awa, wingi ni makarani. Kiambishi ama kivumishi kiashiria yule kinakuwa ni wale. Tuna mkurugenzi, wakurugenzi, waraka ngeli ya uzi, wingi ni nyaraka na huo ni hizo. Kwa hivyo ukiangalia pale ni makarani, wale waliwapelekea wakurugenzi nyaraka hizo. Swali hili limetaini sehemu tatu ambazo nimekuwa nimepitia hapo. Moja, ngeli ya awa ambayo inachukua ma karani, pia ikawa na ngeli ya uzi ambayo huchukua nya katika wingi, wa na nya, waraka na nyaraka, na vile vile tuna yule wale. Kumbuka mpenzi mwanafunzi, vile ambavyo nimekuelezea hapa awali kwamba mtahini anazunguka katika nomino hizi ambazo nimekwambia. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba mtahini miaka nenda miaka rudi anazunguka katika ngeli ya awa na uzi, hasa kwa sababu ya vile ambavyo nomino hizi zinabadilika badilika katika njia ambayo ni tofauti. Tuangalie swali jingine tuone kwamba pengine lina mambo kama hayo. Mwaka 2014 swali nambari 18. Mruka kiunzi alipongezwa aliponyakua nishani hiyo. Mruka kiunzi, hilo lilikuwa ni rahisi sana. Mruka kiunzi alipongezwa aliponyakua nishani hiyo. Kumbuka mruka ni waruka. Kwa hivyo ukiangalia pale unaondoa cha na da. Ni waruka viunzi walipongezwa waliponyakua nishani, ngeli ya izi ni hiyo inabaki? Hapana, inakuwa ni hizo. Kwa hivyo waruka viunzi walipongezwa waliponyakua nomino hizo. Waruka viunzi walipongezwa waliponyakua nomino hizo. Tuangalie jibu jingine mwaka 2014, mwaka 2014, mwaka 2013 hasa mwaka 2013 swali nambari 19. Vyema. Ni hayo haya ambayo nimekwambia. Angalia swali lenyewe. Hakujua. Hakujua. Kumbuka tunaposema hakujua, tumekanusha pale. Hiyo ha inakuwa kile kiambishi kinawakilisha nafsi ya pili umoja. Yeye hakujua. Wingi wao hawakujua. Kwa hivyo tunapokanusha ha katika umoja, yeye hakujua, wao hawakujua. Wao hawakujua. Yeye hakujua, wao hawakujua. Ndio maana umeambia pale hakujua kuwa mwashi. Twende pale kwenye swali. Hakujua kuwa mwashi angemjengea jumba kama hilo. Angalia, hakujua mmoja, wingi lazima liwe hawakujua, si hamkujua. Haya, swali ama jibu lingekuwa vipi? Ama swali lingekuwa vipi ikiwa jibu litakuwa hamkujua? Lingekuwa hukujua wewe. Hukujua ni hamkujua. Hakujua, hawakujua. Kuwa mwashi ni washi, yule ambaye ana aka. Kitenzi ni aka, kule kujenga kwa kutumia mawe, wengi ni washi. Angemjengea, wangewajengea, jumba ni majumba, kama hilo ni kama hayo. Kwa hivyo pale mtaini alikuwa tu akitaka kujua kwamba wewe wajua kwamba hakujua, ama inabadilika kuwa hawakujua, na angemjengea hiyo ingekuwa wangewajengea. Sasa pale ndipo mtaini alipokuwa akitaka. Kwa hivyo nimesema kwamba unapojibu swali kama hili, mpenzi mwanafunzi, ni kutilia na kufuata na kufuatilia sheria ambazo tumekufundisha darasani, sheria ambazo nimekufundisha katika kipindi hiki ambazo ni rahisi, kwamba vipengele tofauti tofauti vinabadilika katika njia ambayo ni tofauti tofauti. Kwa mfano, lazima ujue kwamba hakujua si sawa na hukujua. Tuangalie swali jingine, pengine tuone kwamba, tuangalie mwaka 2017. Mwaka 2002, swali nambari 17 lipo kwenye kiwambo chako vile vile. Swali hilo mwaka 2012, nimesema kwamba swali hili limetainiwa kuanzia mwaka 2010 moja kwa moja hadi 2018. Kila mwaka. Mwaka 2012 wakakuuliza swali, umoja wa nywele zao ndefu ziliwavutia. Nywele zao ndefu ziliwavutia. Wanafunzi wetu wana shida na nomino, wana shida na nomino ambayo inaitwa nywele. Wanafikiria kwa sababu tunazungumza kwamba nywele yake imekuwa ndefu, na tunafikiria kwamba hicho ndicho Kiswahili. Kumbuka nywele ni wingi, mmoja ni unywele, na tatizo linakuwa kutokana na lugha ya Kiingereza. Kumbuka katika lugha ya Kiingereza nywele hazihesabiki. Kwa hivyo nywele katika lugha ya Kiingereza inakuwa ni nywele. Kwa hivyo wanajua wale wataini kwamba watakuuliza swali hili ambapo wewe utafikiria kwamba ikiwa nywele katika lugha ya Kiingereza haina umoja, basi hiyo nywele basi itabaki kuwa nywele. Kumbuka nywele ni ngeli ya uzi, ambapo nomino ama umoja ni u, wingi ni nyu, ambapo tuna unywele mmoja, unywele mmoja, Na si unywele moja, tuna unywele mmoja. Kwa hivyo unywele mrefu, kwa mfano unywele mrefu si unywele ndefu tena, unywele mrefu. Tuangalie swali. Wamekwambia kwamba nywele zao ndefu ziliwavutia, na mtahini alijua kwa sababu alikuletea ndefu ili useme unywele wake pengine, na pale mtahini alikuhurumia kwa sababu angekuletea aseme kwamba unywele wake ndefu, pengine mwanafunzi kuna mwingine ambaye angeangukia pale. Nywele zao ndefu ziliwavutia ni unywele wake mrefu. Kumbuka unywele ukiwa mmoja kama udefu vile vile unahesabika kuwa mmoja. Kwa hivyo tuna unywele wake mrefu ulimvutia, kwa sababu mu ni mmoja, wa ni wingi. Kwa hivyo unywele wake mrefu ulimvutia. Tuangalie swali hilo hilo. Tuangalie swali hilo hilo mwaka, tuangalie swali hilo hilo mwaka 2002. Tuangalie swali hilo mwaka 2012, 2012, likuwa swali ni 2011. Sasa 2011 swali lilikuwa hili: kiduka hicho kilifunguliwa jana. Kwa hivyo wingi wa kiduka hicho kilifunguliwa jana. Kiduka ni kimedurishwa, ni udogo. Kwa hivyo tuna kiduka hicho, wingi ni viduka, si maduka, kwa sababu hajasema duka hilo. Kwa hivyo kama amesema kiduka hicho, basi wingi ni viduka hivyo. Rahisi sana. Kwa hivyo ukiwa unasema kwamba kiduka hicho kilifunguliwa jana na useme maduka hayo yalifunguliwa jana, kumbuka, angalia hasa maendelezo ya ngeli. Maduka hizo ni makosa, viduka hizo ni makosa. Viduka hivyo vilifunguliwa jana ni vyema zaidi. Viduka hivyo vilifunguliwa jana ni vyema zaidi. Tuangalie mwaka, tumeangalia mwaka 2002, tuangalie mwaka mwingine, tuangalie mwaka mwingine. Mwaka huo ni mwaka 2010. Mwaka 2010, swali ambalo limeleta ua ulizungushiwa waya. Ua ulizungushiwa waya. Mwaka 2010 wamekuletea yale ambayo nimekwambia. Ua ngeli ya uzi, waya ngeli ya uzi. Kumbuka ua ni nyua, waya ni nyaya. Kwa hivyo nyaya zilizungushiwa ama nyua zilizungushiwa nyaya. Usiende kwenye maua kwa sababu hawajasema ua lilizungushiwa. Wamesema ua ulizungushiwa. Kwa hivyo ni nyua zilizungushiwa nyaya. Mwaka 2018, kwa sababu ya muda, mwaka 2018, swali nambari 23. Swali nalo lilikuwa umoja wa sentensi. Sasa pale wamekwambia waandike kutoka umoja. Wangwana wote hawawezi, wangwana wote hawawezi, kuna makosa ya uchapishaji pale. Wangwana wowote hawawezi kutufanyia fujo. Wangwana wowote hawawezi kutufanyia fujo. Nimesema kwamba tuna makosa ya uchapishaji kidogo ambayo nitakurekebishia. Swali hilo lilikuwa muungwana ama wangwana wowote hawawezi kutufanyia fujo, na kiteuzi cha A ni muungwana yeyote hawezi kutufanyia fujo. La pili ama ba, muungwana yeyote hawezi kunifanyia fujo. Cha na da lina muungwana yoyote, si yeyote vile limeandikwa pale, ni yoyote, makosa pale. Kwa hivyo swali lilikuwa katika mtihani wa kitaifa lilikuwa muungwana yoyote. Kwa hivyo walikuwa wakitaka kujua kwamba unajua kwamba ngeli ya awa si yoyote bali ni yeyote. Tuangalie mwaka 2007 swali nambari 28 ni baharia, si bahari. Baharia huyu hodari ni mgeni huku kwangu. Baharia, kumbuka, vile vile ni katika safu ya nomino ambazo zipo katika ngeli ya awa ambazo chukua ma. Baharia ni mabaharia. Kwa hivyo baharia huyu hodari ni mgeni huku kwangu, ni mabaharia hawa hodari ni wageni huku kwetu. Nimesema angu inakuwa ni etu.
Tuangalie swali la nambari mwaka 2015 nambari 29. 2005 wameleta seremala. Kumbuka tumesema kwamba seremala ni miongoni mwa nomino ambazo huchukua ma katika wingi. Tumesema kwamba ukiangalia katika mtihani wetu, na nimesema kwamba wanazunguka tu, ni kama wanafanya duara katika ngeli ya awa na ngeli ya uzi. Kwa hivyo unapojiandaa katika mtihani wako wa kitaifa mwaka huu ama mtihani wote wa Kiswahili ambapo unaangazia umoja na wingi, kwa sababu mwanafunzi vile vile sharti ujiandae huku ukiyasoma yale mawazo ama fikra za mtahini, kwamba ikiwa kila mwaka ameleta swali ambalo ni umoja na wingi, anaangazia wapi? Na nimekwambia, nimeweza kukuchanua kwamba mtahini amekuwa akiangazia nomino katika ngeli ya awa na nomino zile ambazo hubadilika sana na kuchukua ma. Kwa mfano, nimesema mwaka 2009, mwaka 2005, mwaka 2005, ukiangalia mwaka 2005 swali ndilo hilo, wanakuuliza seremala. Nakumbuka nilisema kwamba seremala ni maseremala. Kumbuka nilisema kwamba seremala ni maseremala, ngeli ambayo ama nomino ambayo huchukua ma katika wingi. Haya, tuna seremala alitengeneza meza nzuri akamuuzia mteja. Seremala seremala alitengeneza, nadhani seremala alitengeneza meza nzuri akamuuzia mteja. Haya, kumbuka nilisema kwamba katika kule kuzungumzia seremala ni maseremala, seremala ni maseremala. Kumbuka vile vile tuna aliitengeneza, walizitengeneza meza nzuri wakamuuzia, hapana, kwa sababu mu imerejewa pale, wakawauzia wateja. Kumbuka nimesema kwamba swali hilo linajirudia katika ngeli ambayo ni nomino ambayo ni ya awa, nomino ambayo ni uzi vile vile inarudiwa rudiwa na maswali ambayo yanaulizwa katika mitihani yetu huwa yapo pale. Tuangalie swali la mwaka 2004. Hukujua kuwa ningekutembelea? Hukujua kuwa ningekutembelea. Hukujua kuwa ningekutembelea. Kwa hivyo swali lile hukujua, wewe hukujua mmoja. Nakuuliza wewe hukujua, wingi ni hamukujua. Kwa sababu angalia, hamukujua. Hukujua wewe, hamukujua nyinyi. Hukujua kuwa ningekutembelea, hamkujua kuwa ni inakuwa tu tungewatembelea. Hamkujua kuwa tungewatembelea. Kwa hivyo tunaangalia, tunaendelea na nimesema kwamba tunasoma maswali ambayo niweza kukuuliza swali pale mwanzo, na kisha nikakwambia uweze kunitumia jibu kutokana na nambari zetu ambazo zipo pale. Bila shaka ikiwa umelituma swali hilo nitaweza kulijibu ama kuyajibu maswali yako. Haya, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamejaribu swali hilo langu. Tuna mwanafunzi ambaye anaitwa Ian kutoka Nyeri. Ametuambia kwamba mlitukimbiza hadi milimani tukiwa na mikunga wetu tuliowavua maziwani. Ehe, wacha tuangalie, huyo ni Ian kutoka Nyeri, amesema kwamba mlitukimbiza. Kumbuka swali lilikuwa ulinikimbiza hadi mlimani nikiwa na mkunga wangu niliyemvua ziwani. Amesema Ian kutoka Nyeri, tunakupata hapa. Wanasema kwamba mlitukimbiza hadi milimani tukiwa na mikunga wetu tuliwavua maziwani. Nashukuru sana kwa jibu lako. Tuendelee na wengine wanaendelea kuuliza maswali. Endelea kututumia maswali yako Pale tunaweza kuyajibu moja kwa moja. Tukimalizia malizia tuone swali la mwisho, pengine mwaka 2000 na ngapi? Mwaka 2002, swali lilikuwa nambari 19. Swali nambari 19. Swali ni hili linauliza, swali linakuwa ni swali ndilo hili, mwaka 2002, swali ni ufunguo. Swali alipo pale tafadhali, lakini swali lilikuwa ufunguo wa nyumba ile umepotea. Ufunguo wa nyumba ile mwaka 2002, ufunguo wa nyumba ile umepotea. Swali hilo likiwa pale, swali alikuwa pale lilikuwa lime saulika pale. Swali lilikuwa kwamba ufunguo wa nyumba ile umepotea, na ni wanafunzi wengi kabla ya kulijibu swali hilo ambalo wametuandikia, tuna Abigail hajatuambia kuna mmoja pale anauliza, Abigail, je, wingi wa nyani? Wingi wa nyani ni manyani. Wingi wa nyani ni manyani. Ngeli ya awa. Tuna Makalius kutoka shule ya Igoji Meru anatuambia ulitukimbiza hadi milimani na mikunga wetu tuliwavua maziwa, na shukuru. Tuna Lucky kutoka Eldoret anatuambia mlitukimbiza hadi milimani tukiwa na mkunga wetu, nashukuru sana. Kuna mmoja anauliza, si kama ni hiyo ni Lucky anauliza, neno karatasi liko katika ngeli gani? Karatasi liko katika ngeli ya izi. Karatasi iliyoraruka ndiyo hii, karatasi zilizoraruka ndizo hizi. Kuna mwingine hajatuambia jina lake lakini amesema ni Purity Simiyu. Purity Simiyu kutoka Trans Nzoia amejibu swali letu, amesema kwamba mlitukimbiza hadi milimani tukiwa na mikunga wetu tuliowavua ziwani. Amekosa pale ziwani, kumbuka ziwa ni maziwani. Kuna Lucy kutoka Kisii, jawabu ni mlitukimbiza hadi milimani tukiwa na mikunga wetu tuliowavua ziwani. Makosa pale ziwani, kumbuka ni maziwa, ziwa hili maziwani, kumbuka ni maziwani. Tuna Ashley kutoka shule ya Hillcrest Eldoret, mlitukimbiza hadi maziwani tukiwa na mikunga yetu. Ni makosa, ni mikunga wetu, kumbuka ngeli ni ile ile ya awa. Tuna mwingine anaitwa ni Braz, ametuambia mlitukimbiza hadi ni wengi, na tunashukuru kwa majibu yenu na maswali yenu yale mengine ambayo hatukuweza kuyasoma. Endelea kuzungumza nami ama kuzungumza nasi kutumia nambari zetu ambazo zipo katika kiwambo chako, na nashukuru kwa sana wale wanafunzi ambao wamekuwa nami katika kipindi hiki. Tumeweza kuitalii karatasi hii ya KCPE na yale majibu ama maswali ambayo yanahusiana na umoja na wingi, na kwa muhtasari tu kwamba maswali yale yanahusia nomino za sana sana nomino za ngeli ya uzi, na kumbuka nimekupa njia tofauti tofauti ambapo ngeli hizi zinaweza kubadilika, na vile vile ngeli za awa ambazo chukua pengine mi katika wingi na ma katika wingi. Kumbuka lazima sheria zote za ngeli ya awa ziweze kudumishwa. Kwa mfano, unaposema tukiwa na mikunga yetu ni makosa, tukiwa na mikunga wetu. Ni matumaini yangu kwamba utaendelea kudurusu na kufanya mazoezi kadha wa kadha ili tuweze kufanya vyema katika mitihani yetu. Hadi wakati mwingine ambapo tutaweza kutamba hewani katika kipindi sawia na hiki. Jina langu ni Mwalimu Vincent Obuki kutoka shule ya msingi ya Thika Road Christian School hapa jijini Nairobi, nikwambia kaa nyumbani vyema, endelea na kujikinga kutokana na maradhi haya kwa kutumia vyeuzi, kunawa mikono na kuhakikisha kwamba wavalia barakoa unapotangamana na umma. Kutoka kwangu, kwa heri.